Asante sana msikilizaji wa Habari Maalum FM ambayo unafuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Ngaramtoni jijini Arusha. Kipindi hewani bado ni Sayari, lakini tuko katika daraja la mafanikio. Mimi naitwa Joseph Ngeti, lakini kwa upande mwingine nipo na mwalimu Elirehema Msuya kutoka pale Kingdom Business, ambaye siku ya leo atakuwa anazungumzia kuhusiana na changamoto si majaribu ni mtaji. Changamoto si majaribu ni mtaji. Je, unaweza ukajiuliza maswali, hizi changamoto ambazo napitia, je, hivi nitazikwepa kwepa vipi? Lakini kwa upande mwingine ukiangalia kwamba somo linatuambia kwamba hizo hizo changamoto ndiyo mtaji wako. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Nafurahi kuingia katika changamoto, maanake hata kuwa katika kipindi kama hiki changamoto zipo. Lakini hizo changamoto ni mtaji, yani chochote kinachotokea, hata karatasi ikidondoka chini, au ulikuwa una kalamu, ulikuwa unajua ni kalamu nyekundu alafu unakuta ni nyeusi, kidogo unaweza ukastuka. Lakini somo letu nasema changamoto si majaribu, ni mtaji. Mitaji huwa inapatikana, unaona kwenye SACCO, si kwenye hizi benki, lakini kuna watu wanakopesha watu mitaji. Lakini changamoto ni mtaji ambao huwa tunaupata moja kwa moja, yani bila kuweka dhamana ya nyumba, sijui ng'ombe, hapana.
Na je, pengine kumkopesha mtu kunaweza kuwa pia ni changamoto?
Hiyo ni changamoto. Yani pale unaondoka na mitaji miwili. Kwanza mtaji wa kwanza wa hela, lakini ule mtaji mwingine ni changamoto, unarudishaje zile hela? Kwa ile changamoto inakufanya ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kuambia hivi, ukitaka kuwa imara katika hii dunia, changamoto ni muhimu. Narudia mara ya pili, changamoto ni muhimu. Narudia mara ya tatu, changamoto ni muhimu. Mungu ni mwaminifu, aliumba hii dunia ili kuwe na changamoto, na hawa watu ambao wanakuja kutatua alikuwa anajua ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tunatakiwa tujue hapa kunahitajika daraja. Kwa sababu ulivuka mara ya kwanza, ya pili, siku nyingine uliokuja ukakutana kuna mamba yuko pale. Ukarudi nyumbani, ukwenda shule, ukwenda kanisani. Changamoto ikabidi uweke pale mitarimbo au uweke magogo makubwa muweze kupita kwa juu. Wale mamba wakapita kwa chini wakawa wanaangalia. Ile ni changamoto. Bila changamoto hiyo ambayo ukikutana nayo pale usingeweka daraja, lakini daraja ni muhimu. Siku nyingine sio mamba tu, maji yanaweza yakawa yako mengi pale. Kwa hiyo kuna mifano na aina mbalimbali za changamoto. Ziko changamoto ambazo kwenye mahusiano. Hakuna malaika hapa duniani. Kwa hiyo unapokuta mwenzako anakuwekea vikwazo fulani na nini, zile ni changamoto tu. So kwa vijana nilikuwa nawashauri sana, na sio vijana tu, endelea kumwambia mwenzako unampenda pamoja na hiyo changamoto. Kabisa amekasirika kabisa, unamwambia I love you. Yeye anasema I hate you, unamwambia I love you, unarudia tena vile vile, kwa sababu unajua ni changamoto. Yeye ataanza kulia, ataanza kusema, lakini wewe ambaye umesikia leo hii kutoka daraja la mafanikio, unajua kwenye mahusiano pia kuna changamoto. Lakini ziko changamoto kwenye biashara. Umefungua biashara yako vizuri, wewe unauza mahindi, mvua imenyesha, mahindi yameloa, unatakiwa uuze siku hiyo. Sasa ile ni changamoto, usilie. Omba Mungu jua lije, weka pale, anika, alafu endelea. Lakini changamoto za biashara ziko nyingi. Kuna watu wengine wanasema mimi sina mtaji, mwingine anasema makato yamekuwa kwa mengi, TRA nini. No, lazima upambane. Hizo ni changamoto zinakuweka uko fit, uko active. Kodi ya mwenye nyumba pale anauliza, hujakaa vizuri, watu wanaokuja kuzoa takataka wameshapita pale. Usilie, wote waliofanikiwa wamepitia changamoto kubwa. Lakini ziko changamoto kwenye masomo. Mara umesapu, mara hiki kimekuja kule, hiki kimerudi kule. Lakini neno la Mungu inatuambia katika Wafilipi 4:13, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo tunapata nguvu katika neno la Mungu kupitia Wafilipi 4:13. Sasa wewe kama unarudi nyuma kwenye masomo, unapata mashaka, hauwezi kusonga mbele. Kwa hiyo ni changamoto ile mitihani, mwalimu mkali, mwalimu mwingine anakuchukia tu. Kisa tu eti kwamba nani anasikia babako ni profesa, alafu wewe anakuona hauendelei vizuri, analeta pale matatizo mengine. Changamoto nyingine ni malezi ya watoto. Hizo ni changamoto. Kwa hiyo watoto wakiwa watundu, wakiwa wanafanya vitu ambavyo si, hata wewe na wewe pia ulisumbua vile vile. Kwa hiyo jua ni changamoto, usonge mbele. Changamoto za kazi. Umesoma vizuri, una degree, una master, lakini umefika hapa, bahati nzuri ambaye ni meneja, yeye amepewa umeneja. Amepewa umeneja ni kwamba amekuwa anakufanya wewe unaona unakasirika, kwa sababu unaona wewe umesoma lakini mwenzako kama vile hakufanyii kitu ambacho ni sawa sawa. Hizo ni changamoto za kazi.
Ila kwa upande mwingine ukiangalia kama changamoto si majaribu, kwa upande mwingine huwa vinakuja vitu katika maisha ambavyo unashindwa sasa, hapa hivi nitavitatua vipi? Maana ukiangalia huna la kufanya ama hujui ufanye nini.
Lakini sasa unashindwa, hizi ni changamoto zimekuja tu, haya ni majaribu tu haya. Je, haya mambo kama haya kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa sasa, je, anaweza akatokana vipi ama akajua kwamba huu si ama hii si changamoto bali ni mtaji tu. Kwa hivyo naweza utumia kwa njia hii na nikatoboa katika maisha.
Ukiyafanya yakawa majaribu, yanakufanya kama unazoea. Unajua majaribu unasema kwamba okay, labda baada ya jaribu hili itakuja sasa itakuwa ni njia iko imenyoka tu. Hapana. Ukijua ni changamoto, ina maana unadili nayo siku ile, alafu unakuwa na amani. Lakini ukijua ni jaribu, hujui linaisha lini. Lakini kama ni changamoto, unakuwa unasema bwana, mimi nitahakikisha mpaka wiki inayokuja lazima niwe nimeshaenda kuonana na balozi wa mtaa huu. Haiwezekani mifereji ikawa michafu. Lakini ukisema na mifereji michafu ni jaribu, hapo mtaingiliwa na takataka mpaka zitaingia mpaka mlangoni. Lakini ukiona kama ni changamoto, ile inakuwa is a small issue. Mtoto amerudi amefeli. Watu wanaanguka, wananyanyuka tena, wanasonga mbele. Mtie moyo. Changamoto za kihuduma.
Kwani ngoja mwalimu kidogo nikuulize swali, pengine kuna kati ya jaribu na majaribu na changamoto kuna tofauti gani hapa?
Najua majaribu ni kama wewe mimi hapa nakujaribu kabisa. Yaani najua kabisa ile wallet yako ulipoweka kule, nataka nijaribu kama nakuibia. Pale lazima kidogo utastuka. Lakini kama ukisikia tu bwana ni changamoto imekupitia, kwamba maana yake umegundua hiyo wallet, ugundui kama ilidondoka au iliibiwa. Sasa ukibakia kwamba unaanza kusema kwamba ni na nini ni jaribu, ina maana utabakia majaribu. Lakini kama ni changamoto ile imeshaenda, unaomba Mungu amekupa mtaji, siku nyingine uwe makini. Tunasema kwa nini ni mtaji? Unakufanya akili yako iwe active, kutunza kile ulichonacho. Hautafanya masiara tena. Ukipita barabarani utakuwa makini, ukitoa utahakikisha ile pochi iko pale, utafunga kile kifungo cha nyuma. Lakini kama utaona ni majaribu tu, utaanza kuona tu ile tu ilikuwa imetokea hivi, kwa hiyo uzembe utaendelea. Lakini kama ukiushika kama mtaji, kwamba ile changamoto ni mtaji, utaona kabisa una move. Na hii haikuti tu mambo ya kawaida. Nilikuwa nataka kusema hapa watu, hata watu wa huduma, yani ina maana watumishi wanapata changamoto. Luka 22 mstari wa 33 na 34, akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa unijui. Ile ilikuwa ni changamoto. Hiyo akawa anasema Bwana, mimi naweza nikaingia gerezani nini, we jogoo amewika ile. Koko koko. Jamaa ameona ile jaribu ile, akakimbia. Kumbe ilikuwa ni mtaji. Yesu alikuja akafufuka. Mtaji je mzuri? Kwamba yule ambaye alisulubiwa, ambaye mimi nilikuwa naona kwamba hivi vitu haviwezekani, kafufuka kaja. Kwa hiyo hata pia bila changamoto ya dhambi tusingepata mtaji wa Yesu. Na angalia sasa mtaji wa Yesu ulivyo, damu yake Yesu inatutakasa. Yesu anatusaidia mambo mengi, uponyaji tumepata, tumefutiwa dhambi zetu.
Kwa hivyo uhai, changamoto ya Yesu kusulubishwa, kumwaga damu ni ulikuwa mtaji kwetu sisi kupata uhai.
Kwetu ilikuwa mtaji. Big Capital Christian ndio tunaringa sababu ya Jesus. Lakini angekataa ile changamoto, hata yeye ilikuwa ngumu kwake, alikuwa anataka kuona kama ni jaribu. Alisema, Baba, ikiwezekana hichi kikombe kiepushe.
Ukiuepushe.
Ina maana yeye kama mwanadamu kuna wakati alifika aliona ni jaribu. Lakini baadaye akaambia, Bwana, formula waga ikiandikwa hapa inaenda, lazima uende ukasulubiwa msalabani.
Lazima upitie.
Kwa hiyo akasonga mbele. Leo tuna mtaji mkubwa, confidence, makanisa yote duniani, wahubiri, hata mimi hapa studio, hata redio habari maalum ingekuwepo kama sio Yesu. Ni injili imetufanya tukae hapa tunaongea, tunapeana changamoto, tuna mitaji yetu.
Kwa hivyo radio habari maalum ni mtaji kwako.
Huu ni mtaji mtaji nzuri sana. Ni mtaji kwangu, mtaji kwa wasikilizaji pia. Hii ni mtaji kwenu kwa sababu sasa mnasikia neno la Mungu kwa urahisi kabisa.
Asante sana mwalimu. Huyo ni mwalimu Elirehema Msuya kutoka Kingdom Business ambaye siku ya leo anazungumzia kuhusiana na changamoto si majaribu ni mtaji tu. Changamoto si majaribu ni mtaji tu. Kumbuka unaweza kuwasiliana na mwalimu Elirehema Msuya kupitia nambari 0768 12 10 12, 0768 12 10 12 ama 0787 12 10 12, 0787 12 10 12, ama pia unaweza kwa subscribe YouTube Kingdom Business TV na ukapata mafunzo mengi sana kuhusiana na mafanikio yako kutoka pale Kingdom Business.
Kama unaona changamoto bado ni kitu kikubwa kwako, jifunze kusahau historia iliyopita. Yale ni matatizo ya zamani. Yaani ulianguka ukiwa darasa la pili, mpaka leo wewe unakumbuka, unasema ile ndio ilifanya akili yangu mpaka leo haiko vizuri. No, hiyo ni history. Lakini pia jifunze kuachana na mahali ambako ulipokosea, kwamba kuna mahali mimi nilikosea hiki kikatokea hiki.
Haya yote yanakufanya ni mazingira yanayosababisha wewe ukae katika hali ambayo inakufanya ujisikie kwamba unaendelea kujaribiwa na si changamoto. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakuambia bwana, mimi naona hiyo suruali yako rangi yake haijanifurahisha kabisa, usianze kusema kwamba ni kitu gani. Mwisho kabisa nataka kuambia, lawama, kuwa na sababu, kuahirisha mambo na vikwazo ni sumu kubwa ya maendeleo, lakini sumu kali kabisa ni kukata tamaa. Acha kukata tamaa, songa mbele, mtaji unao na Mungu akubariki.
Msikilizaji, usikate tamaa, songa mbele na Mungu atazidi kuwa pamoja nawe. Asante sana Mwalimu Elirehema Msuya kutoka pale Kingdom Business.
Ni hapo nilipofika ndio mwisho, niseme changamoto zimeishia hapo.
Kumbuka msikilizaji, unaweza ukawasiliana na Mwalimu Elirehema Msuya kutoka Kingdom Business kupitia nambari hizi ambazo naenda kuzitaja tena: 0768 12 10 12 12 ama 0787 12 10 12, ama pia vile vile unaweza ukatembelea YouTube account Kingdom Business TV pale ukaweza kupata mafunzo mengi sana kuhusiana na mafanikio katika maisha yako. Mwalimu kwa siku ya leo alikuwa anazungumzia changamoto si majaribu bali ni mtaji. Naamini kwamba umeweza kujifunza mambo mengi sana kupitia Daraja ya Mafanikio. Hii ni Sayari ya Habari Maalum FM, nikusihi tu zidi kuwa pamoja nasi.